Kupata sunzua kwa mwanamke mara nyingi huwa inahusiana na changamoto za uzazi. Mwanamke kama unatoka sunzua, huwa zinatokea mara nyingi usoni, zinaweza zikawa zinatokea shingoni, zinaweza zikawa zinatokea kifuani ama mgongoni. Na una dalili kama kuwa na uzito mkubwa, uzazi unakusumbua, unaweza ukawa unatoka chunusi nyingi au una vinyweleo vingi au ndevu kabisa. Haya ni mambo ambayo kwa ujumla huwa yanaashiria kwamba hizi ni dalili za ugonjwa unaoitwa Polycystic Ovarian Syndrome. Ugonjwa ambao unachangia mpaka 80% wanawake kupoteza uzazi kabisa. Mwanamke anakuwa hawezi kuzaa kwa sababu huu ugonjwa unamsababisha mwanamke atengeneza homoni nyingi za kiume. Upevushaji wa mayai unakuwa unatokea au hautokei kabisa. Ikitokea mayai yamepevusha yanakuwa hayana ubora, lakini viwango vya juu vya homoni ya maziwa huwa vinazuia kabisa upevushaji wa mayai, na huyu mwanamke anakuwa anatengeneza homoni nyingi za kiume na anakuwa na uzito mkubwa ambao inatokana na insulin resistance. Kwa hiyo dalili moja tu hiyo inaweza ikawa inaashiria kwamba kuna changamoto kubwa za uzazi. Ni ugonjwa wa kurithi. Kwa kama kuna mtu anahangaika na uzazi kwenye familia yako, kuna uwezekano mkubwa na wewe mwanamke hilo swala linaweza likakutokea. Ni vizuri kuanza matibabu kabla hujafikisha miaka 30, kwa sababu baada ya miaka 30 matibabu huwa yanakuwa na ufanisi mdogo na uwezekano wa kuzaa huwa unakuwa unapungua zaidi.